Mara ya tatu mwaka huu tunarejea katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo. Ili kufika hapa unasafiri kilomita 110 kutoka Kabarnet, makao makuu ya kaunti ya Baringo. Mwezi Machi, watu 11 waliuawa na majambazi hapa, jambo lililopelekea kijiji hiki kizima kusalia mahame. Asilimia kubwa ya maduka yangali mahame. Shule zimesalia bila wanafunzi, vituo vya afya vikizongwa na vumbi baada ya kulazimika kufungwa. Ndiyo madhila yanayosababishwa na mashambulizi ya majambazi hapa. Ziara katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo, palipouawa watu 11 katika shambulizi la kijambazi bado hairidhishi, kwani wachache tu walioweza kurudi walipopaita nyumbani miaka na vikaka kabla ya shambulizi. Tulipozuru eneo hili halikuwa na ishara zozote ila kuku na mbwa waliolazimika kuishi pamoja. Hii leo wazee wameketi nje ya maduka haya, wanawake wakipiga gumzo pembeni. Idadi ndogo iliyorejea ni watu kutoka jamii ya Wapokot waliokuwa wakiishi katika kambi ya wakimbizi katika eneo la Tangulbei, kilomita 25 kutoka hapa.
Mbele hiyo wakati tuliacha kama imejaa mpaka huko ndani, lakini wakati tulikuta tu kama mlango iko wazi tu hivi, hakuna ile kitu iko ndani.
Hii maduka, kila duka ilikuwa na vitu. Mashini ile libaki peke yake ni hii yangu, na kitu libakisha wakati ya kura watu wakarudi.
Mashine anayozungumzia Kitilit ni hii ya kusaga unga. Tulipokuwa hapa mwezi wa tatu hatukudhani ingekuwa ikifanya kazi tena, lakini leo mambo ni kama haya, huku wakazi wakijitokeza kujipatia unga kutokana na mahindi yao. Mita chache kutoka hapa ni kliniki ya Mukutani. Mara ya mwisho ilifanya kazi ni mnamo mwezi Machi. Shambulizi la siku hiyo lingali linadhihirika hapa. Tazama jinsi dawa zilivyotapakaa kote, sindano kila mahali. Vitanda walipolazwa wagonjwa vinaendelea kukusanya vumbi. Chote kilichorekodiwa katika vitabu hivi huenda kikapotea. Ni kitanda kilichosaidia akina mama wengi kujifungua, lakini kama unavyoona sasa hali yake ndiyo kama hii, huku wale wanaopaswa kukitumia wakiendelea kutaabika katika kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani. Hali ni hiyo hiyo katika shule ya msingi ya bweni ya Mukutani. Kama ilivyorekodiwa katika ubao huu, mara ya mwisho masomo yalifanyika hapa ni tarehe 2 mwezi Machi. Dawati zinaendelea kukusanya vumbi, huku vitabu vikitapakaa kote. Katika bweni hili palipolala wanafunzi wakati huo, sasa ni stara ya popo wanaojificha hapa kabla ya muda wao wa kujitafutia riziki usiku kufika. Lakini wakazi hapa wako wapi? Kilomita 60 kutoka hapa tunafika katika kambi ya wakimbizi ya Eldume. Familia 147 zilizofurushwa na majambazi katika eneo la Mukutani zinaishi hapa. Kile kilichojitokeza kama eneo la kujistiri kwa muda kimegeuka kuwa makazi ya kudumu. Ni wakati wa chakula cha mchana hapa. Jua kali inaendelea kupenyeza miale yake ardhini, wazee wakijikinga kivulini. Pengine kwa kutojua uzito wa yale yaliyowakumba, watoto wanaendelea na mchezo huku wengine wakitembea kambini kuzuru hema hadi nyingine. Huku Danson Kateya, mmoja wa wakimbizi hapa, akila kidogo anachopata kinagawanywa kwa watoto wake wawili na idadi hii ya kuku wanaomdona mguuni kila anapokula.
Niko na usalama ya kutosha, amani ya kutosha. Mimi niko tayari kwenda huko, niko na kila kitu huko, niko na shamba yangu, kama ni mahali ya kuishi, niko na mahali ya kuishi, lakini amani tu ndio imekosekana kule.
Amani ambayo mzee Lyson Lachuta anasema haitoafikiwa hadi wale waliowaua wapendwa wao wakamatwe na kufunguliwa mashtaka.
Kama narudi huko na yule mtu ambaye naua yuko huko na anajulikana, najua kama watu naoishi pamoja anajuana, mpaka hata najua ni huyu ndiye aliua watoto yetu.
Ukweli unaozidi kufichwa hapa na maafisa ni kwamba majambazi katika eneo hili wanatumia tofauti kali za jamii ya Pokot na Ilchamus kuzidi kutenganisha jamii hizi mbili zilizoishi pamoja hapo awali.
What's important is a lot of children of the Pokot, most of them have to go to school. When they go to school, definitely this will be the permanent solution to this problem of ethnicity and also the problem of cattle rustling.
Advising the security personnel to actually go a notch higher. We need intelligence into this because those cows don't disappear to the thin air. It is either going to be sold somewhere because these are guys who are selling. Because the cultural part is nowadays gone.
Na jua linapotua kuachia mwezi anga katika kambi hii, ni wakati wa chajio. Pamela Nyangare anaandalia chakula mumewe na watoto wake wanne. Tazama wanavyosubiri kando yake kwa hamu na ghamu. Baada ya mchana kutwa ya michezo, sasa tumbo halina kitu, na kinapopakuliwa wanashiriki wazee kwa watoto. Baada ya hapa, walichosalia nacho ni kulala. Huku waanzilishi wa operesheni hii wakiegesha magari yao makubwa nje ya majumba yao ya kifahari, wakimbizi hapa wanaegesha baiskeli nje ya hema kila kiza kinapoingia, kuashiria kukamilika kwa siku nyingine tena ya mateso kambini.